For that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven.
Kitu kingine ambacho kimenifurahisha zaidi kwamba ni fursa kwa wale ambao ma script writer, ma producer, alafu na mimi pia ni mmoja wapo wa timu. Kwa hiyo nakaribisha, naanza kufanya kazi yangu hapa hapa jamani. Karibuni sana. Kama unajua kabisa una kiwango, maanake kama mnavyojua channel yetu Mambo Moto itaonekana kwa kupitia Zuku 213 pamoja na DStv. Tunahitaji quality. So watu, mtu anajijua kabisa yeye ni producer kweli. Sisi tunamkaribisha, sio producer tu wa kuungaunga, lakini tunakaribisha kwa sababu vitu vyote ni quality kutokana na channel zetu ambazo zinaonekana. Jamani, mambo yote Mambo Moto, nawapenda sana. Asanteni sana.
Maswali, kama utakuwa na maswali, viongozi wako hapa, wakubwa wako hapa, mnakaribishwa sana.
Ninapenda kumshukuru Mr. Nilesh na management yote ya Mambo Moto. Tumekuwa nao katika channel ya Mambo Swahili na wamefanya vizuri, ndio maana kama wawekezaji wadau tumehamasika kuwekeza tena kwenye Mambo Moto. Hatuna mashaka na namna yao ya kutoa maudhui. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba wateja wa Zuku watafurahi kupitia channel namba 213. Mambo ni moto kweli kweli, na naomba sana kama uko hapa na hauna Zuku unione. Asanteni.
Inakuwa well known, popular, available across the world, Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Hilo ndio jukumu langu. Unapozungumza nguvu, vijana wenye nguvu, wenye ushawishi mkubwa kwa bara la Tanzania na Afrika kwa ujumla, bara la Afrika ndani ya Tanzania kwa ujumla, huwezi kumkosa Bwana MWIJAKU, na ndio maana niko hapa. Kuna jambo zuri siku zote, basi lazima taifa, kampuni litatazama jinsi gani brand ya Mambo Moto TV inaweza kaenda mbele. Niko hapa kwa sababu ya kuhakikisha tu yale mazuri yanayofanywa na Mambo Moto TV kupitia Zuku, kupitia DStv, basi yanamfikia Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania ndani na nje ya mipaka. Kwa maana halisi, kwa lugha nyepesi, mnayemwona hapa ni official brand ambassador ambaye nitahakikisha Mambo Moto TV inafikia malengo na maisha ya MWIJAKU pia yanafikia malengo, yanabadilika. Unaposema maisha ya MWIJAKU yanabadilika, kuna upande wa chapaa, fedha anakuwa vizuri. Kwa hiyo tu ni wasihi wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania, hakikisheni mnatoa nafasi, toeni nafasi kwa watu sahihi. Usitoe nafasi kwa sababu ya mihemko tu. Vijana wengi tunaona sasa hivi wanapata mihemko mikubwa, wanatoa nafasi sio sahihi. Toeni nafasi kwa vijana sahihi, wasomi, wana ushawishi wakubwa. Nyinyi waandishi hapo wote mmejaa, hakuna asiyejua ukubwa wa brand la MWIJAKU. Limeshakuwa lidude likubwa ambao mimi na wewe hatuwezi kulihimili. Sasa hivi linavuka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwanza Watanzania jipigeni makofi, mnatakiwa mjivunie kuwa na mtu kama MWIJAKU. Jipigeni makofi waandishi. Waandishi jipigeni makofi, acheni simu, jipigeni makofi. Kwa sababu you guys, you are lucky. Mna bahati Tanzania kuzaliwa kwa mtu kama MWIJAKU. Tuna thamani kubwa sana ya kumpata MWIJAKU. Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe mabibi na mabwana, tuanze sasa kufuatilia Mambo Moto TV. Wanasema yajayo wanafurahisha, mambo mazuri hayahitaji mbwembwe, na tayari kama shoes limepata mjambaji. Yaani tayari MWIJAKU ameshaikamata Mambo Moto TV, nikiwa na ndugu yangu kada mpambanaji wa siku nyingi Sudi Brown, kwa sababu naamini akichonga barabara vumbi nyuma huko linapepea tu. Kwa mimi niwaambie tu, kupitia brand ya MWIJAKU, kupitia brand ya Breezy, tutahakikisha Mambo Moto TV inasonga mbele. Sawa sawa.
Fikiria CEO iko wapi? CEO iko hapa, Mr. Nilesh hapa. Nachanganya Kiswahili na Kiingereza, ndio maana wanakaa pembeni kwa ajili ya niogopa kwa ajili ya Kiingereza. Najitahidi tuongea. So karibu everybody, welcome gentlemen of the press and ladies. Today you have come to witness a second feather in the cap of Mambo TV Swahili Company Limited, its second channel Mambo Moto, on platforms of Zuku and DStv.
This channel was very close to our heart. Actually, we wanted to start this before Mambo TV Swahili, but you say the doomsday comes and the day is the day. The channel is very important for the audiences of Tanzania for the very reason is that nowadays people like to watch foreign content dubbed in Swahili. So instead of moja moja, one serial here, one serial there, we brought the whole channel pamoja na serial zaidi ya 7. So audiences will enjoy, they will have fun to watch this series. So what I want to say to the press is only one thing, is that Mambo has started to become Moto in Tanzania and Burudani KMK. Thank you very much. I'll ask channel head to say some word, and then Adil is going to tell you more about it, and then we can take the questions. Okay? Thank you.
Content ni za nje ambazo ziko dubbed, lakini tusisahau kwamba kuna Mambo TV Swahili. Mambo TV Swahili hii ipo in local wise, yaani kwamba tamthilia zozote za hapa Tanzania tunao uwezo wa kuzipokea na kuweza kuzirusha pale, lakini kama Great Ambassador wangu alivyozungumza kwamba tunahitaji zilikuwa zina ubora. Kwa hiyo hata tamthilia za hapa tunapokea na zitaweza kuruka kupitia Mambo TV Swahili, kwa sababu Mambo TV Swahili na Mambo Moto ni mtu na dada yake. Sio nimejibika vizuri hilo?
No, mimi nitaka kuongezea tu kwamba Pilipili Entertainment inafahamika kabisa ni nyumba ya vipaji, na Pilipili Entertainment kuna vipaji vingi ambavyo vinakuwa supported under Pilipili Entertainment, ambayo ndani ya Pilipili Entertainment kuna Mambo Moto TV, kuna Mambo TV Swahili.
TV Swahili.
Kwa hiyo mwenye talent, mwenye anayehisi kwamba ana uwezo wa kufanya sanaa ya aina yoyote, na hata sio tu sanaa, kwa sababu kwenye pale Pilipili Entertainment kuna vitu vingi, kuna watu wenye careers tofauti tofauti wanaweza kunufaika napo. Kwa hiyo dawa ni kufika Sinza, makao makuu ya Pilipili Entertainment, kila kitu kitakuwa kiko vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.